Nitumie fursa hii pia kutoa shukrani zangu za dhati, na ndilo jambo lililonisimamisha hapa, kutoa shukrani zangu za dhati kwanza kwa uongozi wa Baraza la CISM kwa kuamua kufanya mkutano wake mkuu wa 79 hapa Tanzania. Na ni matumaini yetu kwamba mlifurahi kufanya mkutano Tanzania na mliuona ukarimu wa Watanzania. Lakini pili, niwapongeze sana Meja Jenerali Jacob Mkunda, Mheshimiwa Waziri Meja Jenerali Mkunda na makamanda wa jeshi letu la Tanzania kwa kuwa wenyeji wa mkutano ule na kwa moyo mmoja kuwapokea na kuonesha ukarimu wa Tanzania kwa majeshi mengine ulimwenguni katika mkutano wa muhula wa 79. Nanyi nawapongeza sana. Kama nilivyotangulia kusema kwamba niko hapa, nimesimama hapa kutoa neno la shukrani kwa tukio hili kubwa na muhimu sana. Kwanza kabisa, shukrani zangu za dhati nazielekeza kwa nchi zote 142 wanachama wa Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani CISM kwa kunipa heshima hii kubwa na kutambua dhamira na jitihada za Tanzania katika kuendeleza urafiki na ushirikiano kupitia michezo. Naomba pia Meja Jenerali Maikano ufikishe salamu zangu za shukrani kwa Rais wa baraza hili Kanali Nilton Rolle. Shughuli hii ya leo ni heshima kubwa sana kwangu, kwa jeshi letu la wananchi wa Tanzania, lakini pia kwa taifa zima la Tanzania. Napokea tuzo hii kwa moyo wa shukrani, nikitambua kuwa hii si heshima ya mtu mmoja peke yake kama nilivyosema, bali ni matokeo ya mshikamano wa wengi ndani ya taifa la Tanzania. Bila ya shaka, michezo ni zaidi ya ushindani. Ni jukwaa la kuunganisha mataifa, kujenga urafiki na kuimarisha amani ndani ya dunia, lakini hasa ndani ya bara letu la Afrika. Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani CISM limekuwa daraja muhimu linalounganisha majeshi kupitia michezo, likiweka mbele misingi ya friendship through sports, urafiki kupitia michezo. Kupitia majukwaa haya tunashindana kwa heshima, tunashirikiana kwa uaminifu na tunajenga urithi na mshikamano wa kijeshi unaovuka mipaka kijiografia, mbali na tofauti za kimila na tamaduni.